Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wana Mangulingo, tunaletea masomo mazuri kabisa haya. Sasa leo nakuleteni faida kutokana na huu ubani uvumba, uvumba au mavumba au ubani jawi. Huu uvumba au mavumba au ubani jawi ni katika ubani ambao ni mzuri sana, ni ubani ambao una faida nyingi sana, ila kama una biashara yako nakupa faida hii moja ya huu ubani uvumba. Mfano, let's say una biashara yako sehemu, ima duka, genge, ofisi na kadhalika. Sasa kila unachokifanya kinakuwa hakiendi. Either ukafanya biashara sana, lakini biashara zikawa zinaenda vizuri, lakini baada ya muda vup, biashara zifanyi. Kila unachokifanya kina katika mazingira ambayo yenye kukwama. Ndugu zangu, tambua ya kwamba sihiri ipo, uchawi upo, vijicho vipo, husda pia zipo, lakini pia kupigana pini katika mfumo wa kibiashara pia upo. Unaweza kufanya biashara vizuri tu, lakini baada ya muda fulani biashara haziendi. Kwa maana muda mwingine jiulize mara mbili mbili, inakuwaje mpaka imekuwa hivi? Kwa maana kuna watu ambao unaweza kufanya biashara vizuri tu, inawezekana kama ni sahiba wako vizuri kabisa, mpenzi kabisa kwako, mnacheka mnafurahi, lakini akawa anakufanyia sihiri katika sehemu yako ya biashara. Ima kuna wengine wana tabia ya kuchukua vitu katika sehemu ya biashara yako, ima mchanga au chochote kile, kisha enda kufunga funga. Sasa hili uje katika jambo hili, inatakiwa umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, chukua dawa hii na kuelekeza dawa hii ambayo itafute, lakini kisha unatumia mara kwa mara. Kama jinsi ipo hivyo, basi ndani ya siku 21 au kuanzia siku 3, 7, 11 au 21, tumia hii dawa kuichoma kila siku katika biashara zako. Insha Allah, mwelekee Mwenyezi Mungu kwa kumtawakal Allah kwamba ya Rabbi, natumia dawa hii katika biashara zangu, majambo yangu hayaendi, biashara zangu hazisongi, biashara zangu zimekuwa zenye kukwama katika biashara zangu. Ee Mwenyezi Mungu, nifungulie biashara zangu. Kama kuna mtu kafanya husda na hasadi na uchawi na vijicho, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unifungulie. Kama kuna sheitani kapandikizwa sehemu hii ili biashara yangu isiende, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba muondoe katika sehemu hii ya biashara na unifungulie riziki kutoka kwako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu ambao wanatia aini, wanatia vijicho na hasad na husda, lakini pia wanafanya sihiri za kuwafunga watu katika biashara zao, kutoka wanachaka kupuliza, wa kufunga vifundo na kadhalika, ya Rabbi. Kisha baada ya hapo utakuwa unaichoma hii dawa. Dawa yenyewe, jambo la kwanza, tafuta ubani uvumba au mavumba au ubani jawi. Huu ubani jawi ni ubani ambao ni mzuri tu, laini kama unga, lakini kwa ni donge, ukimunya hivi kwa moto nguvu unamunya vizuri tu. Kwa hiyo huu ubani mavumba utapokuwa umeupata, tafuta na dawa hizi za aina nne, kisha utakuwa una mix pamoja navyo, then utakuwa unachanganya kwa kuchoma hiyo sehemu ya biashara. Jambo la kwanza, tafuta dawa inayojulikana kwa jina la Haltiti. Haltiti ni mvuje, lakini mvuje huu ni mvuje wa unga. Sasa altiti upate kile kikopo ambacho kinakuwa ni cha njano, lakini kina unga unga wa njano njano. Utapokuwa umepata haltiti, hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo la pili, upate dawa inayojulikana kwa jina la mvuto ule ambao uliochanganywa. Mvuto uliochanganywa ni mvuto ambao inaingia miti mingi sana, alafu na mvuto mwekundu. Chukua ule mvuto uliochanganywa. Baada ya kupata mvuto uliochanganywa, chukua dawa ya tatu, dawa ambayo inajulikana kwa jina la kalilalila. Kalilalila ni dawa ya bara, itafute dawa ya watani zangu hawa Sukuma huko na Nyamwezi. Kalilalila dawa nzuri sana, itafute. Kenda duka dawa asili, nipe kalilalila, atakupa. Sawa, hii dawa ya tatu. Dawa ya nne, chukua itinginya. Chukua itinginya, itinginya. Kuna dawa inajulikana kwa jina la itinginya. Utakapokuwa umechukua itinginya, basi itakuwa ni dawa ya nne, kwa maana kama itakuwa na mavumba na naona kutakuwa na hii dawa ya itinginya, kutakuwa na kalilalila, kisha kutakuwa na mvuto. Dawa ya tano, chukua dawa ya fedha, lakini mwisho malizia na dawa inajulikana kwa jina la mchekea. Utakapokuwa umepata dawa hizi, utachanganya pamoja kabisa hizi dawa, kisha utakuwa unapofungua biashara yako tu asubuhi, koleza moto, choma hii dawa, tanguliza manuizo, choma hiyo dawa, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo biashara yako itakuwa ni yenye kufunguka. Jitahidi dawa hii utakuwa unaichoma asubuhi mnapofungua biashara na ule muda usiku kabla hujataka kufunga ofisi. Chukua vijimoto kidogo, weka sehemu salama, nuiza, choma, acha ikiwa nawaka, afu toka. Sawa, eh? Funga sehemu, weka sehemu nzuri tu ambayo haitaleta mashaka, choma, afu funga ofisi yako, toka.
Muhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia, kwa sababu uchawi upo na watu tunapigana pini sana, watu tunarogwa sana, tunarogana sana, tunarogwa vibaya mno. Sasa hii ni sadaka nimekupa, mwelekee Mwenyezi Mungu kwa hii sadaka ambayo nimekupa. Tumia, mwelekee Allah, Allah atakufungulia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kila aina ya nguvu. Tumieni hizi dawa ndugu zangu, tumieni hizi dawa. Asikushawishi mtu yoyote yule bwana, dawa usitumie uchawi, hapana, tumia. Hawa ambao wanafanya chungaji hivi na hivi hivi na hivi, ni mashehe hivi na hivi, wanatumia hivi vitu. Sisi tupo katika mifumo hii ya kitiba, tunajua tunafuatwa na watu wa aina tofauti tofauti. Kuna wengine watu wa dini hasa na wana bwana, wengine ambao upande wa pili, wengine upande wetu, na ukiwakuta vijiweni wanajifaa kupinga kabisa, lakini mwisho wa siku wanapewa dawa wanatumia, kwa sababu dawa hakuna tatizo. Hizi dawa ni miti shamba tu, hizi dawa ni magome, ni miti, au wengine wanatoka kwa mifumo ya samaki na kadhalika, ni dawa tu, sawa. Sasa unapotumia haina madhara yoyote, wewe tumia. Kwa maana unapotumia hivi vitu Mungu amevibariki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hivi vitu Mungu amevitia baraka vyake, sawa. Kwa maana kwenye miti humu kuna nguvu, kuna tiba. Sasa tumia, lakini mwelekee Mwenyezi Mungu aliyoumba hivyo vitu, insha Allah utakuwa ni mwenye kukaa sawa biidhnillahi ta'ala. Hii ni faida ya uvumba. Tumia uvumba kama uvumba, unapochanganya na hizi dawa, tumia kuchoma, mtawakal Allah atakusaidia. Au pia tumia huu uvumba peke yake, pia anza kutumia ukatawakal Allah, Mungu atakusaidia. Lakini kumbuka, wakati unatumia hizi dawa usimtawakal kibibi bibi hivi na hivi, hapana, usifanye hivyo, utakuwa kwenye shirki. Mtawakal Allah, hizi dawa ni kama sababu, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukufungulia majambo yako. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Asante.